Sisi leo tuko hapa kama Vodacom, shughuli kubwa kama alivyosema Ephraim ni kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu shiriki za Ligi Kuu ya Tanzania. Mchezo wenyewe kama ulio bila vifaa unakuwa pia haujakamilika. Kwa hiyo vifaa ni sehemu muhimu sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa sisi kama wadhamini leo hii tutakabidhi vifaa mbalimbali zikiwemo jezi za kuchezea mpira, soksi, kuna vilinda ugoko, nguo za mazoezi, nguo za kawaida, gloves pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika kwa ajili ya kuchezea mpira. Na sisi kama wadhamini basi tunajisikia vizuri sana ikiwa kama sehemu ya mkataba wetu kutoa vifaa hivi kwa timu hizi. Na thamani ya vifaa hivi basi ni milioni 514,208,400.
Sisi tu kwanza tumshukuru mdhamini kwa kulitekeleza hili swala, na tumekuwa naye kwa muda mrefu Vodacom. Kama tulivyosema, walivyosema wenyewe, Vodacom ni mtandao mkubwa wa simu za mkononi Tanzania, na sisi tuna furaha na heshima kushirikiana nao kwenye ligi yetu. Pili, vile vile nizishukuru club ambazo zinacheza ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu, lakini bila kusahau kuzikaribisha timu ambazo zimepanda au zimerudi tena kwenye ligi, kwa na wale wengine wote ambao wamepata nafasi ya kucheza ligi, kwa sababu hii ndio forum au ndio top flight ligi ya Tanzania ambayo ina portray au inaonyesha kioo cha mpira wa miguu wa Tanzania.
Sisi klabu 16 ambao tunakwenda sasa kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Vodacom Premier League, bila kuwa na vifaa hauwezi ukafanya kitu kikaonekana, hakiwezi kikawa katika urasmi wake, na mara nyingi vifaa vinaonesha ubora na umuhimu wa kile kitu. Kwa hiyo ni jambo la pekee kwamba Vodacom wameweza kutumia fedha nyingi zaidi ya milioni 510, na ni fedha ambazo kwa kweli ni nyingi walizoziweka kwa ajili ya vifaa kwa klabu hizi zinazoshiriki. Hivyo ni vifaa tu, lakini kuna mambo mengine ambayo wanayafanya. Kwa niaba ya klabu tunapenda kuwapongeza sana Vodacom na kuomba waendelee na moyo huo wa kuendelea kudhamini hata vipindi vingine vijavyo, ili kuyapa hadhi, kuyapa heshima mashindano yetu haya ya mpira wa miguu ambayo ni makubwa kabisa kwa Tanzania, kwa maana ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Hivi ndivyo waamuzi ambavyo watakuwa wakionekana katika mechi zote za ligi kuu ya soka Vodacom 2016 na 17. Dar es Salaam Young Africans ndivyo watakavyoonekana katika msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Vodacom 2016-17. Azam FC wakiwa na jezi ya nyumbani na ugenini, na hivi ndivyo watakavyoonekana katika msimu wa ligi kuu ya soka ya Vodacom 2016 na 17.